Si nyinyi ndio mtaamua? Yaani wale jamaa ati wanatuambia ati wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Nyinyi watu wa Embakasi, mi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza ama namna gani Embakasi? Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, na tuwapange, tuondoe kwa njaa, tuhakikisha kwamba wakulima wanazalisha chakula ya kutosha kwanza. Ama mnasemaje Embakasi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi kwanza nione. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Bwana, hawa watu wawache mchezo ama namna gani? Wale majamaa wanasema ati wanataka kuendelea kukopa pesa na kuweka pesa kwa capital intensive projects yenye inafaidi watu wachache. Sisi tunawaambia, sisi tumeamua liwe liwalo, kwa sababu nyinyi hamujawahi kulala njaa, wananchi wa Kenya wako na njaa. Kwa sababu nyinyi hamujawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika, vijana wengi hawana ajira. Ni kweli ama si kweli jameni? Embakasi, ni kweli ama si kweli? Mimi nawaambia wangwana ya Embakasi, sawa sawa, sisi tunawaambia jambo la kwanza, tunabadilisha uchumi, na tunabadilisha uchumi ili tuweke pesa sio ya kukopa, ya investment katika miradi ya labor intensive ambayo itapatia hawa vijana nafasi ya ajira as a matter of priority. Nilisikia jameni, watu wa Embakasi, niwaambie, mulisikia jamaa wale wa kuzimia ati wanatuambia ati shida ya Kenya ni ile ya 1963, ati shida ya Kenya ni ujinga, ati shida ya Kenya sijui ni nini. Mimi nataka niwaulize, shida ya hapa Embakasi ni ujinga? Bado kuna mtu mjinga hapa Embakasi? Kuna watu wajinga Nairobi hii? Si wajinga waliisha? Bado kuna watu wajinga? Tunawaambia watu wa kuzimia, jameni bwana, mtuheshimu, tuko na akili. Shida ya Kenya sio ujinga. Shida ya Kenya ni vijana mamilioni wako na certificate, wamesoma, wako na degree, wako na diploma. Shida yao ni ajira. Ama ni aje, my friend? Tunaelewana Embakasi? Shida ya Kenya ni ajira, na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Embakasi, natangaza hapa, tumeongea mambo ya ajira miaka nenda miaka rudi, karibu imeanza kuwa ni chorus. Mimi nawaambia, tumesema mwaka huu liwe liwalo, kulia kushoto, mbele na nyuma, wapende wasipende, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Yes, wacha nirudie, wacha nirudie, mambo ya ajira imeongelelewa miaka mingi. Tunasikia wale watu wa kuzimia ati hata wamemdanganya Kalonzo, ati tena kutakuwa na kubadilisha katiba, ati atafutiwe cheo. Mimi nataka niwaulize, mnataka tubadilishe katiba tutafute vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tufanye gani? Tupange mambo ya viongozi ama ya ajira ya hawa vijana? Mnasema tupange ajira ya hawa kwanza vijana, si ni kweli? Ndio, wacha nirudie, kwa mapenzi ya Mungu, liwe liwalo, kulia kushoto, mbele na nyuma, wapende wasipende, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Mambo mengine itangojea. Tunaelewana? Kwa sababu vijana wengi wanahangaika, my friend. Hawa vijana wanataka ajira, wanataka biashara, wajisimamie, waendelee na maisha yao. Ama mnasemaje Embakasi?
Tuko pamoja hapo? Ya pili, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Hapa Nairobi tunaelewana? Mimi nataka niwatangazie Kenya mzima tuko na wafanyibiashara wadogo wadogo milioni 15, na hawa wafanyibiashara hawana mahali ya kufanyia biashara yao, mama mboga, bodaboda na wengine. Hapa Nairobi peke yake tutajenga soko ingine mpya 20 ili wafanyibiashara wa hapa Nairobi wawe na mahali ya kufanya biashara zao. Tumekubaliana na Sakaja tutapitisha sheria mpya hapa katika assembly ya Nairobi ya kulinda biashara ya wale watu wa chini. Kanjo watafutiwe kazi ingine. Hawa wananchi wanataka kufanya biashara na waendeshe maisha yao. Tunaelewana? Na jambo la tatu, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Sijui kama tunaelewana. Mnanielewa? Mimi nataka niwaulize watu wa Embakasi. Si nyinyi mnakaa karibu na airport hapa? Hapa airport tumeweka Kenya Airways bilioni 100 hapa Kenya Airways. Mimi nataka niwaulize, tukiweka pesa ya serikali pia kwa biashara ya mtu wa chini iko makosa? Iko makosa? Vile tumeweka bilioni 100 kwa kampuni ya Kenya Airways mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa biashara ya mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, kwa sababu kazi ni kazi. Ama nirudie ndio wasikie vizuri? Ama nirudie ndio wasikie vizuri? Tunaelewana? Na ndio mimi nawaambia mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, kwa sababu wera ni wera, kazi ni kazi. Tunaelewana? Tunaelewana? Wale wenzetu wanasema ya kwamba wataendelea na kukopa pesa, ati wataendelea na capital projects, ati wataendelea na capital intensive projects. Mimi nataka niwaambie, my friends, nyinyi hamujawahi kulala njaa. Sisi tutaweka pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tumsaidie mkulima azalishe chakula zaidi, chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya, na kila Mkenya aweze kulisha familia yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tuambiane ukweli, bei ya unga imepanda ama imeshuka? Bei ya mafuta ya kupika imepanda ama imeshuka? Bei ya chakula imepanda ama imeshuka? Bei ya sukari imepanda ama imeshuka? Bei ya chumvi imepanda ama imeshuka? Mimi nataka niwaambie, we are going to be deliberate about reducing the cost of living in the Republic of Kenya. And the cost of living is going to be reduced beginning with ensuring that we have enough food grown by our farmers, supported by their government, so that we can ensure there is sufficient food in our country at prices ordinary citizens can afford. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana Embakasi? Hebu nione wala anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Harambee! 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 Na tumesema hivi, tunaelewana jameni? Nyinyi jamaa wa jua kali mko area, sio? Jamaa wa jua kali wako area, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Embakasi ya kwamba hawa jamaa wa jua kali hawa ndio watatuletea industrial revolution. Hawa ndio watatusaidia ile mambo tunaagiza kutoka China, mambo tunaagiza kutoka Europa, viatu tunaagiza kutoka nje, nguo tunaagiza kutoka nje, mambo ya furniture tunaagiza kutoka nje. Hiyo itakoma. Hawa watu wa jua kali watakuwa ndio watatengeneza hizo vitu, ndio tuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wako na pesa mfukoni, Na tunazalisha mali, tuondoe umaskini katika taifa letu wa Kenya. Wajamaa wa jua kali, tunaelewana? Jua kali tunaelewana? Mimi nataka nirudie, jua kali inaajiri watu milioni 3, na mimi nataka niseme tukiwa hapa Embakasi, tumesema safari hii hatutaagiza mali ambayo tunaweza kutengeneza hapa Kenya na vijana wa Kenya na industry za Kenya. Viatu yote tutatengeneza hapa Kenya, nguo yote tutatengeneza hapa Kenya. Hii shati mnaona nimevaa imetengenezwa hapa Kariokor. Kwani hii shati inaonekana iko reja reja? Si hii shati iko mbele, itatengeneza hapa Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni, tunaelewana? Kwa sababu tunataka kupatia nafasi vijana wa taifa letu la Kenya waweze kujimudu na tutengeneze pesa, tuondoe umaskini mashinani. Watu wa Embakasi, tumekubaliana? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muko tayari tuunde serikali ya mahasla pamoja? Muko tayari? Wale tunashindana na wao hawana habari, hawana muktasari ya matatizo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Nimeona hawa vijana wa Amsha Group, tutapangana na nyinyi baadaye. Sawa sawa. Si munaona hapa tuko na Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi? Mnataka kusikia man ma DVD? Mnataka kusikia earthquake? Man ma DVD? Wapi nduru ya Musalia Mudavadi basi?
Umesikia earthquake? Mumeifeel? Mumeipata? Weka mkono juu, zungusha, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Hiyo earthquake ambayo tunasema tunataka iwe earthquake ambayo itahakikisha uchumi wa Kenya utabadilika, gharama ya maisha irudi chini. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi niko na mambo mawili tu. Jambo la kwanza, nataka Wakenya wakumbuke kwamba wakati huu ukiweka dola 1 utapata shilingi 120 za Kenya, 120 shillings for $1. Na haya yote yametupatia shida. Wale Waazimio wamekopa pesa, hapa chini tunafuliza na taifa letu la Kenya linafuliza kule juu. Tunaelewana? Na hayo madeni ndio yanaleta ushuru ambao unatusumbua. Yale madeni ndio yanafanya chakula cha kiende juu. Yale madeni ndio yanaharibu bei ya sukari. Yale madeni ndio yanaharibu bei ya petroli. Kwa hivyo tujiokoe, na kujiokoa ni kuhakikisha kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunaondoa serikali ya Jubilee ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta na tuweke serikali ya Kenya Kwanza. Tunaelewana? Tutakuwa pamoja na watu wa Nairobi. Kuna Waluhya hapa? Kuna Waluhya hapa? Kuna Waluhya hapa? Naomba Wakenya waniwe radhi, niongee tu Kiluhya kimoja. Mbore! Mbore! Muhula! Ndeba ndi mweri 9, mweri wa 8, muhiga gunu, jitigaye mieri 2, President wa Kenya azakubwaha? Abe hai? Uyu ndi? Uyu ndi? Yaza kunyora. Muramuha? Muramuha? Kwenya kuturi kumusakuru agonazi ndorora. Mumbula? Inyingi turi kuhameno. Kuyeke. Wamanya Michael Wamalwa Kijana yabora ndi kuyeke no. Kuyeke hai? Kuyeke hai?
Kuyeke hai. Na gavana winyu azakuba bwaha. Azakuba bwaha. Gavana winyu nabe bwaha. Ebu nione. Sasa nikimalizia, nyinyi mnaona yale madeni ambayo tumewekwa Kenya inafuliza kimataifa. Mnajua hivyo? Hawa jamaa wametuweka kwa shida, na ndio kwa sababu tunasema tarehe 9 kura ni ya kujikomboa, na hiyo kura ni serikali ya Kenya Kwanza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tuko hapa na ndugu yetu Rigathi Gachagua, timu yetu.
Embakasi hamjambo? Hamjambo tena. Embakasi ni nyinyi mmejitokeza namna hii. Haki nimetolea nyinyi kofia watu ya Embakasi. Harambee! Mnajua uchaguzi ujao ni mambo ya uchumi. Si gharama ya maisha imeenda juu. Aliye na mpango wa kulete bei gharama ya maisha chini ni huyu William Samoei Ruto. Na mambo ya gharama ya maisha haina ukabila. Kila mtu ako na njaa, kila mtu unga iko juu. Ukienda kupiga kura ya William Ruto ni kura ya kuteremsha bei ya unga, ni kura ya kuteremsha bei ya mafuta, ni bei ya kuteremsha kila kitu. Mtajipanga na huyu jamaa. Wangapi wanasema ni William Samoei Ruto? Wakenya wenzangu, mnikubalie kidogo niongelee Kifaransa kidogo. Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, njamba nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto, nĩyo mũrũgamĩte nayo, ona yachambio, ona yaigĩrwo igenyo, ona yekwo matharau kũrĩa kĩwanja ĩkagirio yarie, nĩyo mũrũgamĩte nayo. Mwanake ũyũ gwĩtwo Sakaja rĩ, etagwo ithe wa Wambũi rĩ, nĩ mũkũmũthura? Nĩ mũkũmũhe kura? Millicent Omanga nĩ mũkũmũhe kura? Ĩ mwanake ũyũ gwitũ gwĩtwo Mũrĩithi, Mũrĩithi nĩ mũkũrũgama nake? Nĩ aigana marauga Mũrĩithi, Mũrĩithi? Harambee! Tumekubaliana gavana wetu ni Sakaja na huyu Francis Mũrĩithi na Mama Miradi. Harambee! Asanteni sana.
Tuko pale na ndugu yetu Moses Kuria.
Jambo, hamjambo Embakasi? Ah, nisalimieni hivi, hata kama nimetoka ushago nisalimieni. Mimi najua nyinyi wa Kanairo na mimi ni wa ushago, lakini nisalimieni tena, asante sana. Sasa mmeamua nyinyi ni watu wa Kenya Kwanza ama nyinyi ni watu wa Azimio? Nyinyi ni watu wa Hasla ama ni watu wa Azimio? Hapa ndio mko na watu wa Embakasi, ni waombe safari hii tusigawanywe kwa misingi ya kikabila. Sijaa mnakuwa na njaa kila mtu, si nyinyi mko kwa Fuliza kila mtu, si mko kwa Shailo kila mtu. Unajua hawa jamaa, moja alituambia ati yule mwingine ati ni mwenda wazimu, naye yule mwingine akatuambia ati ni mlevi. Sasa mlevi na mwenda wazimu wako kitanda moja, sawa sawa. Kwa hivyo sisi tukae pamoja, tupigie kura William Ruto na Kenya Kwanza. Asanteni sana.
Haya, niko pale na ndugu yetu Alfred Mutua, gavana wa kutoka huko Machakos County.
Watu wangu wa Embakasi, hamjambo? Bwana asifiwe. Kwa ufupi, kila mmoja wetu alizaliwa peke yake. Unaishi maisha hapa na siku moja utaondoka. Maisha ni vile unapangwa katika dunia hii. Hakuna mtu alizaliwa aliumbwa na Mungu na wengine sisi tukaumbwa na shetani. Lazima tuishi maisha mazuri tukiwa hai. Ndio mimi nawaomba watu wangu, wakati huu unakuja ni wakati wa mabadiliko, kupindua hali yetu ya siasa.
Siasa za kutoka juu tuachane nazo, na pesa za economy kutoka juu, tuanzie pesa za wananchi za hapa chini. Mnanipata watu wangu? Kwa hivyo wakati unaenda kupiga kura, unapiga kura kwa sababu umechoka. Umechoka na hii malon ambayo tumeomba, ambayo imewekelewa juu ya kichwa chako. Umechoka kwa sababu ya shida ambazo bei ya mafuta kupanda, ya unga kupanda kila wakati. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu, watu wangu wa Embakasi, usidanganywe na mambo ya ukabila, usidanganywe na mambo mengine. Pigia watu ambao watakusaidia, nao ni Kenya Kwanza na William Samoei Ruto. Asante sana.
Asante. Tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Embakasi, hamjambo? Mulembe, mulembe khandi muli moyo. Tumekuja hapa kuombea ndugu yetu William Samoei Ruto kura. Na bandu ba Mulembe mmanye muli khuli musipana nende William Ruto. Tumeshikana kubadilisha nchi yetu. Wengi wetu tunahangaika kwa sababu ya bei ya chakula, gharama ya shule, gharama ya mafuta, gharama ya nyumba. Mambo imekuwa ngumu kwa kila mwananchi. Tunataka kubadilisha haya ili hata wewe ukiwa mama mboga uwezi kupata pesa ya serikali kufanya biashara yako. Hatuwezi kuamini mambo ya rais anayestaafu na ule kitendawili yake, kwa sababu hao ni watu ambao wameleta shida ya Kenya. Madeni ndiyo hiyo, wakisema maneno haifanyiki, na tunataka kuwaambia tarehe 9 mwezi wa 8 ile kura mtapiga ndiyo itakuwa kura ya kubadilisha maisha yetu. Kila mmoja wenu katika serikali ya awamu ya 5 atapata kadi ya NHIF ya matibabu, ili ukiwa mgonjwa unaenda unatibiwa na unarudi nyumbani bila kuhangaishwa kwa malipo. Tutahakikisha ile elimu wamekuwa wanaimba kila mwaka ati ni ya bure, lazima elimu iwe ya bure. Na huyo kijana Sakaja amewaambia hata chakula atapeana kwa shule akiwa gavana wenu. Nyinyi ndugu zetu wa Ingo, semmanyile mulive khwakenda nende omusakhulu we khunyanja, lakini kakhupa echenga mwaka wa 2013 khwakenda naye nga CORD, akhupa echenga. 2017 khwakenda naye nga NASA, kakhupa echenga. Saa hizi ni wakati wa kufungua macho, na tunawaambia kule Ingo, Musalia na Weta tumetembea, tumeshika tata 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 tata. Kura yote iko katika kikapu ya William Samoei Ruto. Na hapa tumemwambia kijana Sakaja, kura ya hapa mkimpatia atahakikisha mambo inakuwa sawa sawa. Tunaelewana? Mwambulile murio munoko, na Mungu awabariki, mupige kura ya kubadilisha maisha yenu.
Hapa tuko na ndugu yetu Mheshimiwa
Ma DVD Weta. Your Excellency, hapa Nairobi form ni bottom up, kwa sababu watu wa Nairobi haijalishi kabila ambayo huko tuko njaa. Bei ya unga imepanda, si ni kweli? Bei ya mafuta imepanda. Ile salad ilikuwa 250, saizi ni 400. Wacha niulize, ukienda kwa duka, kama wewe ni Mkikuyu utapatiwa bei tofauti? Kama wewe ni Mkamba utapatiwa bei tofauti? Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mkisii. Lazima tukae kama watu moja Nairobi hii. Mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi ndio mmenipatia kazi ya senator. Asanteni sana.
Mmefanya mpaka nikakuwa super senator Sakaja. Sasa nawaomba raundi hii tubadilishe iwe super governor Sakaja. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Wacha tuone, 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 tuone. Ya mwisho kabisa, mavijana, mavijana mpo? Mavijana mpo? Si mnanicheki? Si mimi ni kijana kama nyinyi. Mimi nimezaliwa Ngara, nimelelewa na hii. Ni vile nimetoka kwa Dimanga nikapata chum zangu nikajua shortcut. Muniweke hapo pia mimi niwainue ili sio ndio tuende mbele. Mavijana pia wanaweza kufanya biashara na kina mama pia mimi nitawaangalia na niwachunge. Nairobi hii ile fund William Ruto amesema itakuwa Kenya ya hustlers. Nairobi tutaweka 50 million kila ward. Kila ward milioni 50 ya watu wetu kufanya biashara, watu wa biashara ndogo ndogo. Mwisho kabisa, tulieni hapo, tulieni, tulieni. Ni mavijana wetu. Amsha Youth Group Embakasi, nimewaona. Mnajua na nimesikia Manueta amesema watoto wetu Nairobi wanaumia sana. Si ni kweli akina mama? Si kuna mara mingi watoto wanaenda shule na hakuna chakula huko, na nyumbani hakuna chakula. Mtoto akiwa hana kitu kwa tumbo atapata kitu kwa akili? Tumesema kuanzia tarehe 9 August, mkinichagua, shule zote zetu za Nairobi Public Primary Schools kutakuwa na school lunch program ya governor, watoto wetu waweze kulishwa chakula ili waweze kusoma, ili waweze kuwa watu kule mbele. Ya mwisho kabisa, tukae pamoja. Mimi naomba mnishikilie. Wapi kura ya Sakaja nione jameni? Wacha nione ma mechanics, jua kali, wa madha. Wapi kura ya William Samoei Ruto? Huyu jamaa anakaa anaweza kutuwepa. Mambo ya maji, Your Excellency, nitahitaji unisaidie. Tukishirikiana na wewe, watu wa hapa Embakasi wataweza kupata maji hadi hapa, kwa sababu maji hawana. Wataweza kupata titles. Mnaomba mpatie pia Bishop Margaret Wanjiru. Mkinipatia governor, patieni Wanjiru pia senator, na mnipatie Mama Miradi awe women rep. Alafu hapa kijana wetu Mureithi, mtamshikilia? Wapi kura ya Mureithi? Wapi kura ya Mureithi kule nyuma? Na mtupatie MCA wetu pia mumchague. Mungu awabariki, asanteni sana.